Moja ya vipimo vyetu tunavyovipata ni kwamba watendaji wanaokaa kwenye maeneo kwa muda mrefu huwa ni sehemu ya kutengeneza migogoro.
Ni kweli kabisa. Ndiyo, ndiyo,
Wanaitengeneza migogoro kwa kuwa control baadhi ya madiwani, na hasa kwenye upande wa ardhi, wanajua ardhi zote na wahusika wao ndio wanaanza kuwatafuta mpaka na watu, njoo tutakutengenezea hati, eneo hili limekaa muda mrefu, kwa sababu wao wanakuwa na historia ya maeneo ambayo wanajua mafaili yanapokaa.
ndiyo,
Kwa hiyo wale wanaokaa muda mrefu kama wanavyosema, tafuteni utaratibu angalau wapeleke wakapanga changamoto sehemu zingine.
ndiyo,
Ukimpeleka mtu Katavi,
ndiyo.
ukampeleka huko, sio dhambi, kwa sababu na kwenyewe kuna wananchi wa kuhudumiwa.
Mheshimiwa, hilo limetokea na bahati nzuri liko kwenye mpango kazi wa wizara katika mapitio ya kuona watu walio overstay, lakini bado mpaka sasa Mheshimiwa Mwenezi, tumeanza hata kuchukua hatua za kisheria dhidi ya maofisa wasiojitambua
Ndio. Mimi na imani na nyinyi na nawatakia
kwa hapa Dodoma tayari kwa hapa Dodoma idadi kubwa ya watu wako ndani.
utendaji mwema, tutafanikiwa tu. Asante sana.
Asante Mheshimiwa, nikutakie kazi njema na Mungu akubariki sana.
Asante sana, nashukuru sana. Tatu.
Ndio.
Una miaka mingapi?
Na miaka 11 sasa hivi.
Una miaka 11 kwenye hiyo wilaya na migogoro haijaisha,
Ndio. Ndio.
na unaona fahari.
Hapana.
Haya bwana, tutaona waziri atachukua hatua gani. Ulimkuta huyu, kwa hiyo umechukua uzoefu kwake, yani alikufundisha namna ya kuishi Babati.
Kuna wengine
Huyu umemkuta, si ndio?
ndio.
Ana miaka 11, akakufundisha namna ya kuishi Babati, ili uishi Babati udumu muda mrefu.
Ndio. Hapana, niliwakuta wengine nao wamehama.
Kwa alibaki kikongwe ni huyu.
Kuna wengine pia.
Kuna wengine pia wako wapi?
Ndio. Mmoja anaumwa, ni afisa ardhi.
Yeye ana miaka mingapi pale?
Mitano, mpaka sasa mitano. Mitano, mheshimiwa.
Okay. Na mwingine? Aya, ngoja mpe microphone. Wameondoka wote, wamebaki peke yako.
Ndio.
Ah, we kizizi. Naomba mkakae.